Au hana dini, kila mwanadamu anahitaji usaidizi, na ndio maana hilo kwa mtu ambaye anauelewa, kwa mtu ambaye anaofahamu, akikaa chini akitulia, akihesabu makosa yake, akijikagua, kila mwanadamu ataona kwamba kuna sehemu, kuna dhambi ambayo inanizinga kwa wepesi, na ijapokuwa nimemeza Biblia Mwanzo tu Ufunuo, lakini kuna uzinzi unanisumbua, kuna sigara zinanisumbua, ugoro unanisumbua, ukahaba unanisumbua, matukano yananisumbua, chumorete inanisumbua, uchawi unanisumbua, ufugaji wa majini unanisumbua. Mwanadamu anazaliwa katika tumbo la mama hana uwezo wa kuishinda dhambi. Petro wakati amezama, anamtazama Yesu akasema, nikiwatazama kina Andrea siwezi nikapata breakthrough, nikimtazama Yohana hawezi akanikomboa kutoka katika bahari, ninazama natetea. Lakini akatambua kwamba yupo ambaye anayo mamlaka ya kuamrisha bahari, ya kuamrisha bahari kamtii. Ndipo Petro anapaza sauti anasema, Yesu Kristo, naomba unisaidie. Maandiko yanasema Yesu Kristo anamtazama na Yesu Kristo anamsaidia. Sasa yaweza kuwa uko mahali hapo unapitia katika shida na tabu, magonjwa na kutesa, na una breakthrough katika maisha yako. Asubuhi njema leo nataka nikwambie, mtazame Yesu Kristo, mtazame Yesu Kristo. Yeye ana uwezo wa kuondoa situation na kila aina ya dhambi ambayo inakutesa na kila aina ya teso lolote ambayo ibilisi ameliweka ndani ya maisha yako. Usife katika bahari, mtazame Yesu Kristo. Petro akasema, sitakufa katika bahari, nitainua macho yangu nimtazame Yesu Kristo na nipaza sauti apate kuniokoa katika tabu na katika mateso. Kitabu cha Yohana sura yake ya 3 tunakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni Mfarisayo. Huyu bwana alikuwa ni kiongozi wa dini katika dini ya Kiyahudi. Jina lake alikuwa anaitwa Nikodemo. Kumbe dini haikuanza sasa hivi. Kumbe dini zilikuwepo kuanzia kitambo na nyingine zilianzishwa baada ya Yesu. Safi. Sasa Mfarisayo anaitwa Nikodemo, alikuwa ni kiongozi wa dini, tunaweza kusema ni mchungaji, shemba, imam, paroko, mwinjilisti, kiongozi yeyote wa dini yako ambayo unaijua, dini yako nzuri yoyote ile. Lakini sasa kuna kitu ambacho alipungukiwa. Biblia inasema hakuyajua sana maneno yake Mungu, na japokuwa alisoma Torati kuanzia udogoni mwake, siku moja akamfuata Yesu Kristo, akapata kujaribu kunena na Yesu ili Yesu apate kuongea naye kuhusiana na habari za ufalme. Ndipo Yesu anafunua kinywa, anamwambia hizi habari kwamba, anamwambia Nikodemo, usipozaliwa mara pili huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Akiwa na maana hii, akamwambia kwamba kizaliwacho na mwili ni mwili, kizaliwacho na roho ni roho. Akiwa na maana hii kwamba mwanadamu aliyozaliwa kwa jinsi ya mwili hana uwezo wote kumshinda Ibilisi, lakini mwanadamu aliyozaliwa katika jinsi ya roho anao mamlaka kumshinda Ibilisi. Korinto 2:5-17 maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama mambo yanakuwa mapya. Sasa Yesu Kristo anajaribu kumtazamisha huyu Farisayo na kiongozi wa dini, anamwambia sawa, umesoma Torati, lakini kuna kitu umepungukiwa, umepungukiwa uzao katika ulimwengu wa roho. Akiwa na maana hii kwamba umepungukiwa mamlaka kumshinda Ibilisi, umepungukiwa mamlaka kumshinda Shetani, na ndio maana kila muda unafanya mistake kurudi katika dhambi. Yesu anamsanua, anamwambia upate kuwa na ushindi katika ulimwengu wa roho na upate kuwa na mamlaka ya kumshinda Ibilisi na Shetani. Must be unisadiki mimi, kwa sababu mamlaka nilionayo nimetoka nayo juu mbinguni na nimekuja nayo duniani. Mamlaka nilionayo ni ile ambayo Baba amenipatia kuwasamehe dhambi wanadamu na kuwatoa katika mateso na katika laana. Petro anamtazama Yesu anasema, Bwana, naomba unisaidie. Roho hii unaishi mitaa yako, lakini mwenyewe ukijikagua katika maisha yako, ipo dhambi ambayo inakuzinga kwa wepesi, ipo dhambi ambayo inatembea na wewe. Yamkini unaingia msikitini, yamkini unaingia kanisani, yamkini unaingia kwenye dhehebu yako lolote lile ambalo unasali, lakini unapotoka kwenye nyumba ya ibada utakutana na msimu wa sigara umesimama, unakwambia mwanangu kapige dua, lakini sigara utarudi. Unapotoka kwenye nyumba ya ibada kusali, unakutana na msimu wa matusi umesimama, unakwambia mwanangu, wewe nenda kabwabwaje tumo, kasali, kapige dua, kaombe unavyoomba, Ukitoka tu lazima utukane. Kwa dhambi na mzinga mwanadamu inatembea naye kama Israeli mtwaro, inatafuta kumwangusha mwanadamu na kumpeleka katika jehanamu ya moto. Biblia inasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Ndivyo watu watakavyotambua kwamba, na watu ndivyo watakavyoelewa kwamba mapokeo ya dini hawezi kumsaidia mwanadamu kumsamehe dhambi. Hivyo Petro anamtazama Yesu, anasema Bwana, naomba unisaidie. Yamkini uko hapo na dini yako na sali vizuri, lakini dhambi umeshinda kuacha, na dhambi imekuwa ni ngumu, na wengine wanakuambia sigara ni makruh, kwa sababu na kiongozi wako wa dini anaizimua na ameshinda namna gani ya kuiacha. Kwa anatafuta sababu ya kupeleleza, anatafuta sababu ya kusimplify kazi yenye pesa ili apate kuwavuta wengi waingie katika shimo la moto. Sasa Roho Mtakatifu ametutuma mahali hapa na kuja kusema na wakazi wa Kariakoo kwa habari ya kuripenti, kwa habari ya kumtazama Yesu Kristo. Yeyote aliyemtazama Yesu Kristo, Yesu kumwacha. Yesu alimkamata mkono kama Petro, alimnyanyua na kutembea naye, alimnyanyua na kutembea naye na kumleta katika merikebu ambayo ni safi na kumuingiza katika merikebu ambayo haina kelele, merikebu ambayo haipati suluba. Yamkini unapitia katika situation ambayo Petro alipitia ya kukosa msaada na kushindwa nani mwite, lakini asubuhi ya leo nataka nikuletee neno hili, ni kwamba utakapopiga sauti yako na kumwelekeza Yesu Kristo na kumuita Yesu Kristo katika maisha yako, maandiko yanasema katika Ufunuo 3:20, Yesu anatamka na ananena, anasema tazama nabisha mlangoni kwako, mtu yeyote atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani yake, atakuwa mwanangu nami nitakuwa babaye, nitamfundisha na kumwelekeza. Yesu Kristo.